فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Muulizaji anauliza, je, ni wajibu kwa mwanamme tu kuanza kumsalimia mke wake au hata mwanamke vile vile anawajibikiwa kuanza kumsalimia mke wake hususan wakiwa mbalimbali? Je, wajibu ni wa mwanamme tu kuanza kumsalimia mke wake au mwanamke naye ana wajibu wa kuanza kumsalimia mume wake hususan wakiwa wako mbalimbali, labda wanawasiliana? Aljawab, masala ya mtu kuanza kumsalimia mwenzake ni masala ambayo katika sheria yamekuja kwa itlaq. Yani mume ana haki ya kuanza kumsalimia mke na mke ana haki ya kumsalimia mume. Bali masala haya yapo kwa Waislamu wote kwa ujumla. Imekuja fadhila na kheri na ubora wa mtu kuanza kukimbilia kumuwahi mwenzake kwa salamu. Katika riwaya aliyosimulia al-Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala na Abi Daud pamoja na al-Imam Tirmidhi kutokana na hadithi ya Abi Umama radhiyallahu ta'ala anhu anasema, inna aula nnasi billahi man bada'ahum bisalam, hakika mtu bora zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni yule anayewaanza watu kuwatolea salamu. Na katika tamko jingine la hadithi imekuja kusema kwamba man badaa bisalami fahuwa aula billahi wa rasulih, yule mwenye kuwaanza kuwatangulia watu kuwatolea salamu, huyu ndiye bora zaidi kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Na hii yaonyesha ni namna gani Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa rehma, ni mwingi wa fadhila katika kuweka mambo madogo madogo, lakini yanawakurubisha watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Kwa hivyo kama ambavyo mume huwa anaanza kumsalimia mke wake, basi na mke vile vile anatakiwa kukimbilia kumsalimia mke wake. Bali pale ambapo mume yeye ndiye anakuwa ni mwenye kurudi nyumbani, kama wapo karibu, basi akiwa anaingia ndani ya nyumba, mume ndo anatakiwa kuanza kutoa salamu kwa watu waliomo ndani ya nyumba. Na kama mwanamke atakuwa anawahi yeye kutangulia kumtolea salamu mume wake ihtiraman wa ta'dhiman, katika hali ya kumheshimu mumewe na kumtukuza mume wake, basi atakuwa anafanya jambo zuri katika sheria. Maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, lau ningelikuwa nina uwezo wa kumwamrisha mtu kumsujudia kiumbe mwenzake, basi ningelimwamrisha mwanamke amsujudie mumewe, kwa ukubwa wa haki alizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala mwanamme juu ya mke wake. Kwa hivyo aljawabu ni kwamba masala ni wasi', yoyote kati yao anatakiwa katika sheria akimbilie kuwahi kumsalimia mwenzake, na haya yanawahusu hata wasiokuwa mke na mume. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, walhamdulillah.